Kitabu cha Wafalme wa Kwanza 17 mstari wa 2 mpaka wa 6. Naenda kusoma Wafalme wa Kwanza 17 mlango mstari ni ule wa 2. Naenda kusoma. Neno la Bwana likamwingia kusema, ondoka hapa, ungeuke uende upande wa mashariki, ujivishe karibu na kizito cha Kerithi kinachokabili Yordani. Ni itakuwa utakunywa maji ya kila kizito, nami nitaamuru kunguru wakulishe huko. Basi akaenda akafanya kama alivyosema Bwana, kwa kuwa akaenda akakaa karibu na kizito cha Kerithi kinachokabili Yordani. Kunguru wakamletee mkate na nyama asubuhi, na mkate na nyama jioni, akanywa maji ya kila kizito. Mungu abariki neno lake.
Amen.
Hapa tunaona nabii Eliya, mtu wa Mungu. Huyu mtu alisikia sauti ya Mungu. Neno ikapita ikasema, neno la Bwana likamwingia kusema, ondoka hapa, ngeuke uende upande wa mashariki, ukajivishe karibu na kizito cha Kerithi kinachokabili Yordani. Mungu akaona mtumishi wake nabii Eliya anastahili kuenda mahali atapata maji, na Mungu atume kunguru wamulishe. Kunguru tukiwaangalia vizuri hata hawana kilo, na ni wachoyo na ni waoga, lakini hawa ndege hawa, huyu kunguru akamulisha Eliya. Mungu anaweza kutumia mnyama, akatumia ndege ikakulisha. Hapa tunaona mambo ya ajabu iliyotendeka kwa Eliya. Akapishwa, Biblia inasema uende ukajivishe kwa kizito kinaitwa Kerithi kinachokabili Yordani. Nitaamuru kunguru huko wakulishe.
Amen.
Na hakika kunguru walikuwa wanalete mkate na nyama asubuhi, mkate na nyama jioni, na anakunywa maji ya kila kizito kinachokabili Yordani. Kilikuwa maji ilikuwa inatoka kule Yordani inaingia kwa hiyo kizito. Eliya akiwa pale aliona Mungu. Kunguru wanaenda wanabeba mikate na nyama mahali wanamletea. Mtu wa Mungu yoyote anaamini Mungu, Mungu anaweza kumlisha kwa njia lolote. Hapa ni maajabu ilitendeka. Kunguru wanalete mkate na nyama asubuhi na jioni. Na mtu yule anatumia kila wakati mkate na nyama, lazima awe na afya. Na alikuwa anakunywa maji kwa kile kizito. Akaona nguvu za Mungu. Kunguru wanaachiliwa, wanaambiwa nendeni mkapelekee nabii mkate na nyama. Anakula. Asubuhi anaongojea analetewe, jioni anaongojea analetewe, anakunywa maji ya kila kizito. Wewe ukiamini Mungu, Mungu atakulisha.
Mwenye nguvu zote, wewe ukimwamini Mungu atatuma kunguru kwako. Kunguru anaweza kutumia njia lolote. Kunguru anaweza Mungu akatumia kunguru kwa njia nyingine, sio ile Elia. Kuna watu wanapokea chakula kutoka Marekani. Kuna watu walikula chakula kutoka Singapore na wakaletewa hapa. Na ikiwa ni mzungu anakuletea, hiyo ni kama kunguru. Kwa hivyo ukimwamini Mungu atakulisha wewe. Mahali unaishi, unaweza kuwa mahali unakaa umepishwa na Mungu hapo, na atakuletea mkate wa kila siku, na atakuletea nyama, na atakuletea maziwa hapo, na atakuletea kideri na maharagwe hapo. Ukimwamini Mungu, Mungu mwenyewe atakulisha wewe.
Amen.
Usisumbukie maisha yako. Mwamini Mungu atatumana kwako. Mwambie jirani, Mungu atatumana kwako wewe. Ni wewe uongezeke imani. Na akitumana maisha yako yatabadilika. Na akitumana hutalala na njaa.
Amen.
Elia alikuwa pale amevaa nguo ya ngozi na analala pale tu na anakunywa maji pale na anaongojea kunguru asubuhi na jioni wamletee mkate na nyama. Wewe mzee uko hapa, wewe mama, mvulana, msichana uko hapa, ukiwa kila wakati unakula mkate na nyama, lazima huwe na afya. Hiyo ni chakula cha gharama. Elia alikuwa analetewa chakula cha gharama kutoka kwa makunguru. Kunguru anaenda anamlishwa, anabeba kwa matajiri, anamletea Elia. Utukufu kwa Bwana. Piga Yesu makofi ya ushindi. Elia akalishwa na kunguru kwa nguvu za Mungu.
Yes.
Ukiamini Mungu, hata vile unasema ni kubaya, ukiamini Mungu atakulisha. Mimi siamini kama tunapata shida tukiwa na Mungu.
Amen.
Hakuna shida. Huyu hakumwamini mwanadamu, aliamini Mungu, na vile Mungu alinena akasikia na akaenda pale aongojee Mungu atende, na hakika Mungu alitenda.
Amen.
Basi wakati ukapita sasa, kile kijito kikakauka ama kikakatika. Hiyo yote ni Kiswahili. Neno ikaingia tena kumwambia, mstari wa 8. Neno ikamuingia Elia, ondoka uende kule Sidoni, nimemwamuru mwanamke akulishe huko. Elia akaondoka kuenda kufika ule mji langoni, akakutana na mama mjane anaokota kuni. Akamwambia, mama, nenda niletee maji, gurundua maji, niletee maji. Mama akienda kuleta, akamwambia rudi. Akaona ni mwanamke mtiifu, akamwambia rudi sasa, nataka kipande cha mkate.
Yes.
Akamwambia ni chakula kidogo tu, unga kiasi cha mkono, naenda nitengeneze kwa ajili yangu na mwanangu, tule na tukufe. Akamwambia Elia nabii wa Mungu, usiongope, usiongope wewe, nenda uniletee kwanza, na baadaye uende utengeneze kwa ajili yako na mwana wako.
Amen.
Mama akawa mtiifu, akaenda akatengeneza kwa ajili yake. Mtu wa Mungu. Mtu wa Mungu akakula mkate na akakunywa maji. Sasa akamwambia nenda ukatengeneze kwa ajili yako na mwana wako. Akaenda akatengeneza kwa ajili yake na mwanaye, wakala. Wakati walikula na wakaketi, akamwambia nenda uangalie ule mtungi wa unga sasa na chupa la mafuta. Akaona zimejaa tena. Biblia inasema walikula siku nyingi. Ukihesabu Biblia vizuri na wasomi wa Biblia tunaelewa ni miaka 3.5 wakila pale. Mpaka mvua ikanyesha. Mjane naye mjane huyu akamkaribia.
Eliya nabii wa Mungu. Ukitaka muujiza lazima ukaribishe nabii wa Mungu na waamini Mungu na waamini huu nabii ni wa Mungu na anaweza kunena kitu kikatendeka cha ajabu. Akampandisha juu ya ghorofa oromani, naye mama alikuwa analala huko chini. Kitu alikuwa anafanya tu ni kumtengenezea mkate, anampelekea hapo juu, na wakala siku nyingi. Mama kufa, hakufikia mahali pa kufa, walikula siku nyingi. Mtoto wake siku moja akagonjeka, ule kamvulana kakagonjeka na kakakufa. Sasa angalia uone majaribu imeingia sasa. Pale kuna baraka, pale kuna muujiza, kunaweza kuingia kitu kinaitwa nini? Majaribu. Akajaribiwa mama. Mtoto ni mmoja naye ni mjane, na mtoto amekufa. Wakati alikufa, unajua alifanya nini? Alienda akamweka juu ya kile kitanda, alipatia Elija nabii wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Kaenda akamlaza pale kwa kile kitanda. Eliya kuingia akaona mtoto amekufa na amewekwa hapo. Eliya alimlalia mara, yani akaweka mdomo wake kwa mdomo wa mtoto, akaweka mikono yake juu ya mikono ya ule mtoto, akaweka miguu yake juu ya miguu ya ule mtoto, na akakaa pale akiwa ameweka mdomo kwa maiti, asikize Mungu atafanya nini. Akasikia sasa mtoto anaanza kufanya hivi, na mtoto akasikia moto mwilini, akatoka, mtoto akabubuka. Alimuletea akiwa hai, akamwambia mtoto wako ndio huyu. Akasema kwa neno la Mungu na wewe Eliya ni kweli, nimejua sasa wewe ni mtu wa Mungu. Mle mtu anaitwa mtu wa Mungu lazima Mungu amtumie atende kitu, uelewe ni mtu wa Mungu. Hatuwezi kuitwa mavazi ya Mungu hapa, utaitwa mtu wa Mungu, lazima utende kitu na Mungu. Mungu aonekane kwako, tujue hapo kuna Mungu. Haleluya. Mtoto akabubuka, akashuka gorobani, akaenda akampatia mama, na akaendelea kuishi wakiwa hai. Ukiwa na mtu wa Mungu karibu, miujiza nyingi itatendeka. Pigia Yesu makofi. Simama, pigia Yesu makofi, useme miujiza nyingi itatendeka kwangu. Haleluya! Miujiza itatendeka kwa mama, muujiza wa njaa utatendeka, mtoto atabubuka tena. Hayo ndio ilitendeka kwa huyu mjane na nabii Eliya. Ninakupeleka kitabu cha Yohana Mtakatifu mlango wa 6 mstari wa 9 mpaka 12. Yesu akawa mahali na wanafunzi wake pamoja na mkutano wa watu wanaume 5,000. Akaona kijana ana mikate mitano na samaki wawili, akamwambia lete sasa. Akaangalia mbinguni akabariki mkate mitano na samaki wawili. Akaangalia mbinguni akaomba, Baba wa mbinguni, akawasiliana na mbingu na akaomba na akashukuru. Mikate ikaanza kuanguka na samaki wakaanguka pale pale. Watu 5,000 wakalishwa pale pale. Kitu kilitendeka. Yesu aliwaambia, waambieni waketi kwa manyasi sasa, ketini, ketini. Wanafunzi 12 wakaanza kuchukua mikate na hiyo masamaki, wakakaulua wote, wakala wakashiba.
Na Yesu akawaambia, okoteni, msibakishe hata mkate mmoja ama samaki yoyote. Wakaokota vikapu 12. Wanafunzi wakaenda na hiyo vikapu 12, wakapeleka ujumbe kule kwao nyumbani.
Yes. Amen.
Waamini Mungu. Yesu akalisha 5,000. Na Biblia inasema wanaume 5,000 ndio wamezaliwa hapo. Kwa uwezo wa Bwana Yesu anaweza kuleta mikate kutoka mbinguni ukala wewe. Nataka uongezeke imani, huo naamini hii mbingu kuna mikate, kuna samaki, kuna mvua,
Amen.
hata kuna magari. Elia ngari ilitoka na farasi wawili wakampeleka mbinguni na akaenda. Kwa hivyo hapa unaona kwa ulimwengu wa kiroho tunajua hapa mbinguni kuna mambo ya ajabu. Watu 5,000 wakalishwa. Nyinyi mko wachache, ni karibu 100 na kitu hapa. Mnaweza kulishwa mara moja na Bwana Yesu. Na mkitoka hapa kwa imani, mkienda nyumbani kwenyu, mtalishwa. Amini, utalishwa. Kuna Mungu mwenye nguvu atakulisha wewe, hutalala njaa. Ukimwamini Mungu utakula. Ukimwamini utakula. Mungu ni mwenye uwezo, atakulisha wewe, atakupatia mavazi. Mwamini kuna Mungu. Kwanza mmoja na mke wake walikuwa na unga na wakawa hawana kitu kingine, hata mafuta ilikuwa hakuna, lakini wakawa wanaunga watokoo. Na pale akaita mke wake akamwambia, mke wangu njoo hapa tuombe. Ama ninaona tuna unga na tuna mboka, nataka tuamini tuombe mboka, Mungu atuletee mboka. Fanya hivi. Akamwambia tunaomba hapa sasa hivi. Shikaneni mikono. Wakaomba Mungu, wakasema tunataka mboka hapa iingie, na wakaketi wakaongojea Mungu. Haleluya. Wakati huo huo hawakuisha nusu saa, paka wao akatoka na nyama ikiwa na karatasi nyeusi ya nyama imetolewa kwa fridge, ikaangushwa chini hapo. Wakaulizana hii ni nini? Wakaangalia wakasema ni kuku, hata ina marabu. Tuongojee nusu saa tuone kama paka yetu atafuatwa, na akiwa atafuatwa ni Mungu ametumia paka atuletee nyama. Haleluya!